Mbili. Lengo kubwa la bonanza hili MALIYATABU Bonanza Cup ni kuwakusanya vijana pamoja, wapate furaha, wapate kufahamiana, wapate kujuana, wapate kupeana connection mbalimbali. Lakini kubwa ni kuwahamasisha juu ya masuala mazima ya kujiandaa kuhesabiwa na sensa ya watu na makazi. Lakini la pili, kuwahamasisha wawe tayari na waweze kuchanja chanjo za korona hizi kwa hiari. Lakini pia kuwapa msukumo wa masuala mazima ya afya, usafi na mazingira, waweze kushiriki pia katika engo hiyo. Vijana wengi wanadhani si majukumu yao, lakini pia wafanye shughuli za ulinzi na usalama, kwa maana washiriki shughuli mbalimbali za maendeleo kwa vitendo. Wito wangu mkubwa leo, tuna timu nane kutoka manispaa tatu. Tuna manispaa Temeke imekuja kuwakilishwa na timu moja, lakini tuna manispaa ya Ubungo pia imewakilishwa na timu moja kutoka kata ya Kimara. Zilizobaki ni kata ya Bonyokwa, mtaa Bonyokwa na kata za jirani. Mashindano yetu, wito wangu mkubwa katika viongozi wa timu hizi popote pale walipo na viongozi wa timu mbalimbali popote pale walipo Tanzania, kwa maana sasa ni wakati wa kurasimisha na kuzisajili timu hizi katika taasisi na mamlaka husika ili kuweza kufungua fursa mbalimbali za kimaendeleo kwenye maeneo ikiwemo mikopo hii. Lakini pia ni wito kwa taasisi mbalimbali, makampuni waje sasa katika kushiriki nasi kutoa mchango wao katika MALIYATABU Bonanza Cup na MALIYATABU ligi inayokuja MALIYATABU Cup kwa ajili ya ligi muendeleo. Muendelezo, lengo na mazumuni kuendelea kushusha hamasa mbalimbali na elimu mbalimbali kwa vijana waweze kushiriki shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo waje, tunahitaji udhamini wa kutosha upande wa zawadi, upande wa vinywaji, upande wa vyakula, upande wa vitu vingi vya kimichezo tuna wahitaji. Kwa hiyo timu nane kama nilivyosema, timu wameingia kwenye robo fainali, zimetoka timu nne, zimebaki timu nne, wanaingia nusu fainali, zitatoka timu mbili, zibaki timu mbili, wanakwenda fainali. Kwa hiyo atakayeshinda, tumeandaa zawadi seti nzima ya jezi zenye ubora kabisa. Mshindi wa pili atapata mpira ili waweze kwenda kujifunza kusakata kabumbu ili wakati unaokuja waweze kuwa kwenye nafasi ya kuchukua vikombe zaidi. Kwa hiyo tunajiandaa na MALIYATABU Cup inayokuja.
Nipongeze swala zima la bonanza ambayo imeandaliwa na mwenyekiti na wahusika wote. Kwa kweli imetupa hamasa, hata sababu ni jambo limekusanya vijana wengi, sababu tunaambiwa kila jambo zuri na ni jambo la mafanikio lazima vijana tuunge mkono. Chingine niwasisitize vijana wenzangu tumsapoti Rais wetu wa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kila kitu anachokifanya. Mfano kwa sasa hivi tuna ajenda kuu mbili kubwa. Ya kwanza ni Royal Tour ambayo rais wetu alitengeneza filamu kwa ajili ya kuitambulisha Royal Tour kimataifa. Tumuunge mkono kama alivyofanya Jumuiya ya Vijana Taifa chini ya uongozi wa Kenani kwenda vijana kwenda kutembelea hifadhi ya Ngorongoro, basi hata sisi pia tuige hiyo fa. Na jambo la pili ni sensa ambayo inatarajiwa kuwa mwezi wa 8 kuanzia tarehe 23, tushiriki kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni maendeleo.